Tukisonga mbele ni kwamba kufuatia ripoti za vifo vya kina mama wajawazito na watoto wakati wa kujifungua eneo la Kajiado Kaskazini, huduma ya upasuaji imezinduliwa katika hospitali mbili za kiwango cha kaunti ndogo eneo hilo, na ni uzinduzi ambao umefanywa katika hospitali za umma za Ongata Rongai na Ngong ambazo vilevile zimewekwa mitambo ya picha za X-ray. Na kuzinduliwa kwa vyumba vya upasuaji kunakadiriwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua kutoka kwa asilimia 99. Na wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakipewa rufaa ya huduma za upasuaji wa dharura katika hospitali ya Kenyatta na Mbagathi.
Tunatumwa hadi Kenyatta, lakini tumeletewa theater hapa karibu. Mtu yeyote kama ako na shida upande wa kujifungua mtoto anapelekwa hapo karibu, anafanyiwa theater.
All these services have increased the number of patients in the facility. We are handling more than 600 patients in a inpatients in a month.
Nashukuru wakati theater ilifunguliwa kwa sababu hapo awali wagonjwa ilikuwa inabidi wasafirishwe Kajiado ambao ni mbali sana, na wakati mwingine Kenyatta na Mbagathi, lakini kulikuwa na changamoto ya tunafika huko wagonjwa ni wengi. So kwa hivyo wakati ilifunguliwa wagonjwa wameweza kusaidika, kwa sababu kwa sasa tunaona kwa siku tunaweza hudumia wamama kama 4 wa kupasuliwa wa kupata watoto.